Sheitani yupo kwa ajili ya kutufarakanisha na familia zetu, kutufarakanisha sisi na Mola wetu, tuache kumcha Allah, tuingie katika mambo yasiyofanyaje, yasiyofaa. Ili kuyaweza haya kuyamudu, inabidi turudi tuangalie Mola akatuamrisha kitu gani, wajibu gani au kitu gani kinafaa kwa sisi wakina dada, wakina mama, wanawake tufanye. Unajua kuna vitu ambavyo ukivifanya mwisho wa siku unakuja kujutia, la haula, lakini kimeshafanyaje? Kimeshatokea. Kwa hiyo tujitahidi kuwa sawa na tuangalie wajibu ambao Mwenyezi Mungu afanyaje, kaamrisha. Kuna mtu mwingine mwenye swali?
Mimi hapa. Ukti, kwa mfano nikafanya mambo yote kwa mume wangu, nikamsubiri apumzike, kala, kaoga, alafu nikamwelezea jambo langu, bado akawa na jazba, nifanyeje?
Karudi, amekula, ametulia, bado umemuelezea, bado akawa na jazba. Muache. Muache, siku ya pili utafanyaje? Utazungumza naye. Na ndio maana mada ambayo inayofuata tena hapa ni wajibu wa mume kwa mke wake. Kitu gani amfanyie mkewe, kitu gani afanye kwa mkewe kitakuwa sawa. Tutakuja kwa hiyo mada, nimekufafanulia kidogo hiyo sehemu. Tutakuja kuisoma wiki ijayo na tutaifafanua vizuri wajibu wa mume kwa mkewe, nini afanye na mambo gani wafanye mke na mume ambayo ya Mwenyezi Mungu afanyeje, kayahalalisha.
Ndio mwanangu, tumeshamalizana huko ndani. Hapa nje ni kukusisitizia tu. Huko uendako mwanangu, usichelewe kurudi. Hicho kicheni mada, najua umeshaniambia rafiki yako na namfahamu rafiki yako. Sasa basi, isio kula unaenda kujenga afu huko unakuja kuharibu nyumbani kwako. Ukanikwaza mimi mama yako. Umenielewa mwanangu? Nenda wahi kurudi. Sitaki kusema ati mama sijui nini na nini unarudi kesho hapa. Leo leo. Iwe saa 5, iwe saa 3, saa 4 hapo uwe umerudi nyumbani mwanangu.
Yaani basi mama wewe, acha umalizaje maneno. Tumeshaongea huko ndani wewe mpaka basi. Hapa tena nje unarudia. Yaani mama unapenda kuongea wewe. Ah. Mimi nitaenda mapema na nitarudi mapema, hata usijali mamangu.
Leo nina furaha sana kushinda siku zote kwa sababu nimepika chakula tofauti na siku zote.
Kwa hiyo mwanangu, vyakula vyote humu ndani ni vibaya, si ndio?
Hapana, nafurahi ila leo nimefurahi zaidi.
Sawa, inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile anachokugea. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila jambo. Umeelewa mwanangu?
Lakini mume wangu, hivi pesa hii chakula umeitoa wapi?
Eh? Ina maana naye mke wangu niamini?
Sio kwamba sikuamini, nilitaka tu kujua.
Nakujua no, si nimekuza mwenyewe mwanangu. Ila yako naijua. Tabia yako naijua. Kwa hiyo huko usitengeze maneno ya kutunga barabarani hapa nikienda mama sio nikimwongopea hivi sio hivi na hivi hivi na rudi. Iwe saa 5 saa ngapi saa ngapi hapa nyumbani rudi. Utagonga geti utanipigia simu, utafungua geti utaingia. Sitaki kusikia umelala huko nje ya nyumbani kwangu, sitaki. Ninachokusisitizia na ndio maana hapa narudia tena. Ndani nimeongea na hapa narudia tena nje hapa. Huko ukienda uwahi kurudi. Hicho kicheni mada kina muda wake wa kwisha. Sasa sitaki kusikia unaambia nimelala nimechelewa wapi. Usafiri mjini hapa upo kibao masaa 24. Nadhani umenielewa.
Yaani mama, yaani unaacha kuniombea dua mwanao nende salama nirudi salama, unaanza mambo ya kuwahi na kuchelewa. Hivi kweli mama? Umweka shetani mbele kuliko hata Mungu. Hebu niombee hata dua basi.
Mimi mwanangu kwa nia yote nakupenda mzanda wangu. Kukukanya lazima, kukupenda lazima kwangu. Mimi nakuombea dua mwanangu, nenda salama urudi salama.
Na kuombea dua niko, yani roho yangu iko nyeupe, ila tu nakusisitizia mwanangu usilale nje ya nyumbani kwako.
Inshallah. Hata usijali shoga yangu. Mimi nitaenda salama na nitarudi salama, nitawahi kurudi kama unavyotaka. Unajua mimi ninavyopenda. Sitaki hata unune.
Ah, nenda, mimi nishakuombea dua mwanangu.
Nitakuletea keki.
Ah, mimi hata kama usiponileta keki nikikuona wewe tu mwanangu mimi tayari keki tosha kwangu.
Bye.
Umenielewa Enu?
Bye.
Hey. Yaani mtoto, yani anaona kila siku anazidi kudeka. Ataniua huyu. Nitafanyaje? Ndo mzee wa wangu mwenyewe kama roho. Haya.
Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Kila chakula ninachotoa humu ndani ina maana cha halali, sio cha haramu. Kila chakula ninachotoa humu ndani amini cha halali, sio cha haramu. Siwezi kulisha chakula cha haramu. Kwa hiyo upokee hivyo, kwa ni haramu, sio haramu, cha halali. Sio, umenielewa?
Vizuri, ila nasubiri uniambie.
Sawa, nitakwambia nimekitoa wapi.
Hivi Nu, tangu umetoka jana ndo leo unarudi. Wakati uniambia mama sichelewe kurudi. Haya, leo lini?
Mama, jana shughuli ilichelewa kuanza. Hivyo ilichelewa kumalizika.
Yaani unanibinyia pua kama huko ulikotoka, si ndio? Mimi na akili kuliko wewe. Alafu mimi najua sana kama ulikotoka umetunga barabarani mpaka umefika hapa. Wewe mwanamke wa aina gani? Mwanangu, unataka nikufunze nini? Unataka nisemeje mpaka unielewe mimi mama yako? Hmm? Binti, amekuja mchumba hapa. Ametoka huko na watu. Amegonga geti. Amefika mpaka ndani kuulizia posa kwa Nuhu. Wangapi wanahangaika huko mwanangu? Wangapi huko wanateseka, jua lao mvua yao. Maisha magumu, wanatafuta tu hata yule kusema njoo hapa ukae ule ugali, hata siku moja siku mbili hapatikani. Lakini wewe Mungu amekutunuku, amekujalia, mashallah, mtoto wa kike anakuja mume mchumba humu ndani, hutaki hata kusikia. Halafu vile vile nisikilize. Alafu vile vile unaanza kumkosoa eti sio nini, hana uwezo. Si unatoa sababu kibao. Wewe una kasoro wewe una kasoro wewe. Unatoa kasoro binadamu mwenzio. Wewe hauna kasoro yoyote wewe, undazimu wewe. Eh? Halafu mtoto wa kike, ndoa ni ibada mwanangu.
Ma, yote yanatoka wapi?
Wewe binti wa Kiislamu unahitajika ustirike, uwe kwa mumeo, mashallah. Uolewe, ukae kwenye mji wako, uwe na heshima. Mwanamke wa Kiislamu anapoolewa anakuwa na heshima na hekima zake, lakini sio kuhangaika na kudangadanga ovyo, eh? Au wewe mdangaji wewe, mpumbavu wewe.
Mama, sio tena toka wapi mama? Basi nisamehe.
Yaani ukitaka nikusamee mimi, basi ufuate kile ninachotaka mimi mama yako. Mwenda azimu wewe.
Ma.
Onyesho lijalo ndani ya TAQWA.
Hata enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Khadija mwenyewe ndo alitoa mahari kumpa Mtume ili afanyeje, amuoe.
Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mwenye kutaka kusilimu asilimishwe, mwenye kutaka kuoa ama kuolewa aozeshwe, na msiba unapotokea basi azikwe haraka.
Ashhadu an
Ashhadu an
ashhadu an ashhadu an la ilaha illa Allah.
ashhadu ashhadu an.
Hata pia ukishindwa kumwambia, njoo nifikishie, mimi nitawajulisha vizuri, nitawaelekeza ili swala lipite.